Mwangalie kwanza. Ulijua hatutakupata eh? Ulijua hatutakupata? Wewe wakutuuzia sisi maji 50,000 eh? Wakutuuzia sisi maji 50,000? Una haya we mtu mzima eh? Kazi yako yenyewe ya maji. Maji yasipotoka huwezi kula, wala kumiliki hela huwezi. Afu dumu 50,000. Ah, leo uza tena 50,000. Tumekuja tuna hela zaidi ya zile. Uza tena 50,000. Hivi huyu vipi huyu?
Sio kututumbulia macho, siuze 50,000 sasa. Au nikumwagie tena?
Kwanza kama tunamchelewesha, kwani tusimwagie? Basi ndo maji ulikuwa unatuuzia dumu 50,000 haya. Au sio haya? Si ndio haya maji ulikuwa unatuuzia dumu 50,000? Eh?
Mshenzi mkubwa wewe.
Na ukame siku nyingine kutufuatilizia, umesikia? Hata kutuona babalo watakuwa tuheshimu. Jeusi kama mkaa. Asi ndio maji yako uko unauza 50,000. Sasa oga utakata au ile 50,000 leo ikukausha haya maji tuliokumwagia.
Alafu eti ndio shalobala mitatu mitatu yake.
Muone. Ana shoba gani mweusi kitu kama chungu.
Yes, toka hapa pumbavu.
Maji yanatoka, tunatamba nayo na tunayo. Na maji yako gani hayo?
50,000 pumbavu.
Bana ustazi, katafute sehemu ya kuuzia maji bana, si hapa tuwezi kukuelewa bana. Una basi hayo ungekuwa unauza maji ungekuwa hata una rangi rangi, tuseme labda uzuri umekubeba. Mweusi fi jumlisha maji. Unauza maji unaonekana uogi. Wewe mzee jikatae baba.
Mume wangu, mbona sikuelewi? Lakini siku ile ulivyoleta hapa uliniambia tunakaa siku hizi mbili tu, kisha tunaondoka tunaenda kwenye mjengo wetu, tena kwenye ghorofa kubwa. Cha ajabu na cha kushangaza, huu ni mwezi wa tatu, bado tuko hapa hapa. Mimi nimechoka maisha haya, mimi siyawezi. Sasa kifupi na cha kufanya, mimi naondoka naenda kwetu.
Ah, mke wangu, punguza jaziba we naye bana. Hmm? Sheria na taratibu za mtu ambaye amepanga, unampa miezi 3 ndio anaondoka. Sasa mimi pale nishawapa miezi 3.
Ishia hapo hapo. Alafu wewe mume wangu umuongo wewe. Yaani wewe umuongo wewe. Yaani mimi ndo nishakwambia na ndo nishaamua. Mimi naondoka naenda kwetu. Kukaa tena hapa mimi na wewe basi.
Ehe, bora Mungu amtupi mja wake. Yaani leo macho kwa macho, titi for tat. Nimekutana na wewe, mke wangu, mme wangu. Sikiza nikwambie. Kule kwako haupo, kumbe umekuja kukaa huku na hilo boroka lako, si ndio? Nakuuliza. Sasa we tena ishia hapo hapo, funga bakuli lako, maana sio mdomo, hilo ni bakuli. We kibiti upele. Leo naomba usaule kila kilichokuwa cha kwangu, kuanzia viatu hadi soksi hadi suti, kula kwako mimi, mavazi mimi, alafu leo hii unanisaliti unakuwa na hilo goroka. Naomba utoe kila kilicho changu, kila kilicho changu toa.
Kaka, vipi umechanganyikiwa?
Hamna dada, sijachanganyikiwa. Nadhani Mgera anakaa humu ndani. Amekuja kwangu, nilikuwa nikiongea na mke wangu. Kanizalilisha sana. Kanivua nguo zote. Hii kanga ni majirani wamenistiri tu.
Pole sana kakaangu. Ila Mgela bado hajafika hapa. Wote wametoka hapa wamesema wanaenda sijui wapi huko, wamepigiwa simu wameondoka, nikajua wanaenda sijui wapi, lakini hawajafika mpaka mida hii. Kwa hiyo pole sana kakaangu.
Asante. Ongea nao. Maana wadogo zako ni wajeuri sana. Hapa mtaani anaogopeka. Basi mimi naondoka.
Hamna shida, karibu nitaongea nao. Wakirudi mimi nitaongea nao. Ila pole sana kakaangu.
Asante. Dada yako ni wajeuri sana.
Ah, karibu.
Hapa mtaani ni wajeuri sana, wanaogopeka.
Sawa kakaangu, nisamee mimi.
Ah.
Sawa. Karibu, pole. Hivi nyie nataka mniambie hizo nguo mmezitoa wapi? Eh?
Dada, hizi nguo zangu nilizipeleka dry cleaner zikafuliwe.
Ndiyo dada, hizi nguo ni za kwake.
Hivi mnaniona mimi mpumbavu, si ndio? Hizo nguo si mmemvua kaka watu huko barabarani? Au mlifikiri hatofika hapa, si ndio? Juzi majuzi mmeenda kugombana na muuza maji huko barabarani. Mmempiga kaka wa watu na mmemfanya vitu mnavyojua vingine. Lakini na leo pia mmeenda kufanya hichi. Eh? Ni kwa nini mnakuwa hivyo? Ni kwa nini mnakuwa sio wastaarabu kwenye miji ya watu? Sasa nataka kukuambia, ili swala likijitokeza tena ndo mtajua mimi ni dada yenu ama ni mtu gani niliyotoka katika tumbo la mama yetu. Sasa ninachowaambia ni hivi, ole wenu hichi kitu kitokee. Kwa herini.
Kumbe alifika hadi huku.
Mimi mwenyewe hata sielewi, sijui kapajuaje hapa.
Na alipitia wapi? Yaani hili halijaisha.
Wewe subiri.
Yaani atanijua.
Yaani nitamkomesha.
Sasa mdogo wangu, mchuzi wa uliwa wa moto moto, ukipoa hauna ladha.
Aswa.
Subiri niingie ndani, natoka sasa hivi.
Bora mjomba nimekukuta. Najua Mgera kanizalilisha sana. Kaja nyumbani kwangu, kanikuta naongea na mke wangu. Hajanitoa nguo, kanivua nguo zote. Nimebaki na boxer tu.
Yaani sijakuelewa mjomba. Yaani kaja katoa nguo kivipi? Yaani kivipi katoa hizo nguo? Yaani mbele ya mkwe? Haya.
Kingine tena sasa. Yule dada wa mkopo. Sikaja. Kaja kanitia biti, kaniambia hivi ananipa ndani wiki moja tu niwe nimemaliza mkopo.
Labda nianzie hapo mjomba kwingine. Kwanza kipindi tuanze pale kwa Mgera. Kipindi Mgera anakuvua hizo nguo, Yaani alikuvua kengele zikawa zinaonekana au ulifanyafanyaje mjomba?
Kaja na mdogo wake yule bonge bonge hivi.
Kile kitu kunyema? Sikia sasa, sikia kwanza mjomba. Huko kote ni mbwembwe tu. Kwenye hili swala la mikopo, hata mimi dada alinikuta. Alinibananisha vibaya mno. Ila nilimtia swaga mbili tatu akanielewa. Turudi hapo kwenye swala la Mgera. Kwa hiyo ilikuwaje baada ya kusaula hizo nguo?
Mjomba, ni fedhea. Ni fedhea. Mke wangu huyu hapa, mimi hapa. Amesaula moja moja hadi zote zimeisha. Nimebaki na boxer tu mbele ya mke wangu.
Afadhali nimwakuta.